One Day Yes TV Online. Sisi.
Ngyoku yabashama koloine, ngyoku yabalala abenue bando pela pepo balo ocho bando pelini konda konda balo ocho bando pelini shakonda balo ocho iyakana tamule emo ilokana babembengena mbusuku mbokombo bano webabeke wakona lo ondo bambebeto ete nalo mwanya mokona manga.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic Waga Skosei, nyuma ya kamera niko na director Sake. Na kama ni the first time kuzungukia katika screen za One Day Yes TV Online, kabla subscribe, like na comment ili kwanza kupata huduma zetu. Leo katika exclusive interview niko na APOLIGHT Thomas, mmoja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri siku za hapo awali na mpaka leo bado wanaendelea kutisha, na ni wasanii ambao walianzisha mziki wa hapa kwetu Kempu. Zilikuwa ni kundi mbili kubwa ambazo zilitambulika hapo kwetu Kempu Nyarugusu kipindi hicho, ambayo ilikuwa ni Koke Band pamoja na New Light. Ni moja kati ya kundi ambazo zilifanya vizuri siku za hapo awali, na leo nimepata nafasi ya kukutana na APOLIGHT Thomas, mmoja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri na upatikanaji wao sasa hivi ni mgumu kwa sababu ni watu ambao wanafanya mambo makubwa, ambao mambo yao mengi wanayafanya nje. So leo tumepata nafasi ya kukutana naye na tunapiga naye mastori. Blaza, inakuwaje?
Kama kawaida.
Full Nyamwezi.
Fresh.
Vipi hali ya familia blaza?
Nashukuru Mungu anaendelea vizuri. Wako salama kabisa.
Ndio blaza, kwa wale wasiokufahamu, kwa sababu watazamaji wa One Day Yes TV Online bado ndo first time kuonekana katika screen za One Day Yes TV Online. Kwa wale wasiokufahamu, ningependa ujitambulishe kwa majina yako yote ili na wapate kukufahamu.
Mimi naitwa APOLIGHT Thomas, Osama Bin Laden, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga Le Marshal, Abel Thomas President.
Hayo yote ni majina yako.
Yeah, of course.
Na Mobutu naye yumo.
Mobutu ina maana nikijiita Mobutu na present kitu fulani.
Oh.
Mobutu alikuwa mtu wa vitisho, Osama alikuwa mtu wa vitisho, na mimi pia ni mtu wa vitisho.
Oh. Vipi jina la Mobutu na Osama lilitoka wapi na ilikuwaje hadi ukaamua kujiita majina kama hayo?
Unajua katika kila kitu inabidi ufanye unyamwezi.
Unyamwezi.
Ni kwamba mimi mpaka nijiite hivyo sio tu kwamba namaanisha vibaya. Namaanisha katika hali yangu ya mziki mimi ni tishio. Na Mobutu na Osama pia walikuwa tishio kimataifa, japokuwa walifariki, walifanya hivi lakini walifariki.
Unatisha.
Lakini mimi pia ni tishio kwenye mambo yangu ambayo nafanya kazi yangu. Ndio maana najiita hayo majina.
Ndio maana najiita hayo majina.
Ndio.
Hivi blaza, kwa wasio kufahamu kabisa, unaweza kuwa unajihusisha na kazi gani nyingine nje ya muziki?
Mimi unajua katika maisha kuna uwekezaji.
Ndio.
Licha unafanya mziki, mziki tu hauwezi kukulipa kila kitu.
Ndio.
Ndio maana wasanii wakubwa hawezi kukuta tu kwamba anafanya tu mziki muda wote, hapana. Kuna vitu vingine na maana anavifanya, ndio maana vinamwezesha yeye kuwa vile vile anasaidia familia, anasaidia hichi, anasaidia hichi, anasaidia hichi, tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nikisema kwamba siwezi kuweka public kwamba sasa hivi kwamba najihusisha na kitu gani zaidi, lakini mimi sifanyi tu mziki, nafanya vitu vingi sana.
Ila kuna kifupi, kuna business ambazo unazifanya ambazo sio public.
Ndio. Lakini hizo business zangu sijawahi kuzifanya humu.
Unajua kuzifanya.
Sijawahi kuzifanya humu.
Mara yani kifupi waga unazifanya ukiwa uko nje.
Business zangu zipo nje zote, ina maana business ninazozifanya zipo nje, sijawahi kufanya business humu.
Tungependa kujua ni nje sehemu gani, labda ni Kigoma, Dar es Salaam, Mbeya na mikoa mingine tofauti tofauti.
Ngoja tu niweke tu public ni kwamba mimi nafanya business na mimi nina duka ambao nauza nguo, lakini haliko hapa, lipo Dar es Salaam.
Ipo Dar es Salaam.
Lakini nilikuwa sitaki kutaja watu wote wajue kwamba nafanya kitu gani, lakini ipo Dar es Salaam. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo, nafanya hiyo business. Sio tu kwamba unategemea kitu kimoja kwenye mziki tu, hapana. Hapana, kwa ya mambo. Ina maana anafanya business na duka ipo Dar es Salaam hivyo.
Kuna duka ipo Dar es Salaam.
Of course.
Vipi, hujui kufanya business na wasanii wa hapa kwetu Kempu?
Business kama vipi?
Business ya kuwaletea nguo tofauti tofauti, nguo za kisasa, yani nguo ambazo zimedesign wa kisasa zaidi.
Unajua pia mazingira waga yanakuwaga tatanishi. Kwa sababu unaweza ukavaa nguo unyamwezi afu unatembea kwenye tope, afu unatembea kwenye mambo ambayo hayaeleweki, unatembea kwenye mapori kama haya nini, si unajua? Sasa huwezi kuleta nguo kinyamwezi, itaonekana kama mshamba huyu, inakuwaje? Anaonekana kama mshamba. Kwa hiyo lakini kwa sababu Ni ndugu zangu tayari washaniendelea, hawajawahi kuni approach, lakini kulikuja wasanii tofauti tofauti, siwezi kuwataja.
Tupenda hata mmoja basi bro.
Waliniambia nikiwataja itakuwa tofauti kwa sababu nipo kwenye mazingira ya biashara, siwezi kuwataja.
Oh.
Waliniambia kwamba ni moja mbili tatu, nataka tufanye kazi hivyo. Nikawapa bidhaa, wakaja navyo nini, wakaja kushuti music video, tayari wakawa wamemaliza, lakini siwezi kuwataja kwa sababu tupo kwenye interview. Yeah.
Hivi kwenye duka lako hilo ambalo lipo Dizim, Dar es Salaam, ni aina gani ya nguo ambayo yenyewe ndio ina bei chini kuliko nguo zote?
Labda viatu.
Viatu. Na hivyo viatu ambavyo vina bei chini vinagharimu shilingi ngapi labda?
Kuna viatu vya 25,000.
25,000. Huo ndio mwanzo kabisa.
25.
Huwezi kupata kiatu 18,000, 20,000.
25. Utakuwa uongo kwa sababu gani? Unajua mteja akija, mimi nimeweka watu. Mteja akija labda anaweza akampunguzia bei, kwamba washuke, lakini bei yake halisi. Wewe unaweza ukaenda kuuliza nguo, mfano hivi ulivyovaa hii koti.
Ndio.
Sio, umeelewa? Labda inaweza ikakuwa 40,000. Mimi nikatia bei ni 40,000, lakini ukaja kupunguza wewe ukaichukua 36 au kwenye 30, si ndio?
Ndio.
Ndio inakuaga hivyo.
Yaani hiyo ndio michongo yako.
Ndio mambo unayofanya bro.
Ndio mambo yako ambayo umepanga.
So kupanga ni mambo ambayo mimi nafanya.
Ndio mambo ambayo unafanya. Oh.
Ndio mambo unafanya ndio.
Blaza, hakujawahi kuja watu wote tofauti tofauti wenye business ya kuposti USA nini la kitu kama hicho?
Sijawahi kumpostia mtu yeyote nguo USA. Tofauti na ndugu zangu tu wenyewe ambao ni wa damu. Ina maana nikisema ndugu ya damu ni brother zangu tu. Sijawahi kumpostia mtu mwingine tu kwamba mtu mwingine nje huko.
Oh.
Hamna.
Hujawahi.
Sijawahi.
Na hujawahi kufikiria?
Sio tu kwamba sijawahi kufikiria. Ina maana unajua mimi kuna ule mtu wetu kwamba huyu ni mwanamuziki, wanaogopa labda. Sasa huyu ni mwanamuziki afu nimuingize kwenye masuala tena ya kuposti, inakuwa tofauti. Leo ni mwanamuziki.
Mwanamuziki.
Kwa hiyo siwezi kumpa haya mambo tena.
Oh.
Anafanya kazi zake, nitakuwa namsumbua. Labda wanakuwa wanaogopa hivyo. Lakini kiukweli ni kwamba sijawahi kupata hiyo nafasi ya kuposti vitu vya mtu mwingine. Lakini nafasi ambayo huwa napata namtumia labda kakaangu, brother zangu ambayo ipo juu hivyo. Lakini sijawahi kupata nafasi ya mtu mwingine ndio.
Oh. Oh. Big up sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, bado niko na APOLIGHT Thomas, tunaendelea kupiga mastori na bado tunazidi kujua mambo mengi kutoka kwa APOLIGHT Thomas. Kama alivyosema, ana mabusiness mengi anayoyafanya, kazi za kuuza nguo. Ndugu mpenzi mtazamaji, ukiwa na uhitaji wa nguo, viatu vya gharama, nguo za gharama, nguo za fashion, mtafute APOLIGHT Thomas, ana duka lake kubwa tu hapo Dizi, Dar es Salaam. Popote ulipo, nguo inaweza kukufikia tu, ni kujipanga na kupanga bajeti zako, mzigo utakufikia. Ndugu zangu mliopo Marekani, tumsupport ndugu yetu APOLIGHT Thomas, ana kazi kubwa anayoifanya ya kuuza nguo za fashion pamoja na viatu. Nyuma ya kamera niko na director Sake GKG Professional Wagas Kosei, bila kumsahau One Way from America. Ndio blaza, kama ulivyosema unajihusisha na mambo mbalimbali, basi tungependa tuingie direct kwenye mziki. Vipi hadi leo kwenye mziki? Mbona kimya sana blaza? Vipi?
Unajua ukimya wetu unatokana kwamba sisi tumetoka. Afu mimi nashukuru wasanii tuliowaacha wanafanya vizuri sana. Ina maana wanaendeleza kile tulichokifanya sisi mpaka sasa hivi kinaonekana kwamba ni kikubwa. Au sio?
Ndio.
Sasa kwa hiyo sio tu kwamba tumepotea kwenye mziki, hapana. Ina maana tuliwaachia watu wengine nafasi, kwa sababu tungekuwa hapa tunajazana jazana tu kwamba tunafanya fanya mziki, ingekuwa ni noma. Wale wadogo ambao walikuwa chini yetu hawangesikika, lakini sasa hivi wanatangaza mziki vizuri na mziki upo kwenye kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema kwamba hivi sasa hivi nimerudi.
Umerudi.
Yeah, sio tu kwamba nitaenda tena Dar es Salaam, narudi naenda Dar es Salaam, hapana. Niko sasa hivi niko hapa. Ina maana nakuja kupambana na mziki.
Nakuja kupambana.
Muda wote. Ina maana nimeuchukua tena mziki nimeweka mkononi. Kwa hiyo naanza A mpaka Z.
Ngoja kwanza nigusie hapo uliposema kuna madogo wanafanya vizuri. Hivi kwa mtazamo wako unahisi ni msanii gani ambaye anafanya vizuri ambaye ni chipukizi hapa kwetu Kempo? Kwa mtazamo wako wewe.
Wapo wengi wanafanya vizuri. Sasa unajua wapo wengi wanafanya vizuri.
Kama yupi bro?
Sasa nikisema tu kwamba huyu ndo anafanya vizuri zaidi, itakuwa kama nawaonea wengine. Lakini wapo wengi wanafanya vizuri na wanafanya vizuri zaidi. Sio, umenielewa?
Ndio.
Wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nikisema mtu mmoja nitakuwa naonea wengine, na maana wengine hawafanyi vizuri, hawafanyi vizuri.
Wengine wafanye vizuri.
Lakini wanafanya vizuri of course.
Ila yule ambaye anafanya vizuri zaidi mpe maua yake blaza, kwa nini unaficha? Weka tu wazi.
Wasanii wanaofanya vizuri, yupo mdogo wangu anaitwa Nyago. Nyago anafanya vizuri sana.
Nyago anafanya vizuri.
Of course anajitahidi, ana push kazi. Of course unajua ukiwa tishio push kazi. Push kazi. Ndio maana wasanii wengine wanaimba lakini hawapush kazi. Kuna kuwaga kupush kazi na kufanya mziki. Sio, umenielewa? Lakini yule dogo ana push kazi.
Sasa anapushije kazi blaza, tuweke wazi.
Kupush kazi ni kwamba uwe na tishio. Mziki sio wewe tu kwamba unafanya tu mziki, lelema ukitoa mziki unapost tu YouTube afu unakaa hivyo, hapana. Post mziki afu fanya tishio. Mziki unakuwaje tishio? Ni vile vitu ambavyo unavyofanya wewe, kwamba mziki wangu naenda kutangaza huku, naenda kufanya hivi, fanya interview, fanya hivi, fanya hivi, jitangaze huku na huku na huku na huku, ufanye biashara, mziki wako uonekane. Sio tu kwamba unapost tu mziki TikTok, unapost huku afu unakaa ndani unalala, hapana. Huo ni uongo.
Kwa mtazamo wako umeona Nyago anafanya vizuri kuliko machipukizi wengine wote?
Sio mtazamo wangu. Nimesema wote wanafanya vizuri. Labda ukiongea hivyo utakuwa umerong. Ni kwamba wote wanafanya vizuri. Lakini kiupande wangu Dogi yupo sahihi, anafanya sawa.
Yupo sahihi. Vipi ikitokea kija kuomba collab, wewe kama braza, kaka mkubwa ambaye mmetangulia kwenye ulimwengu wa muziki hapa kwetu Camp, wewe kama utachukuliaje hilo swala?
Labda nitie wazi, Aishia kuniomba collab ya kwanza, labda mjisikie hiyo ngoma. Aliniomba collab ya kwanza kwa MP yake, sijui ilikuwa ngapi. Tulifanya kazi. Nikatia verse mle. Tutia mimi Safa Zedoni kama mnafahamu.
Salva the Don, yes.
Yeah, of course. Na yeye akuja kuniomba collab, of course nikamwekea verse. Na verse ilikuwa kubwa, of course hawezi kuidharau, na tuliperform. Kwa hiyo baadaye nikawa nimeondoka. Lakini sikubahatika kushoot video mpaka sasa hivi kutokana na mazingira. Lakini kiukubwa nataka niseme ni kwamba mdogo wangu yoyote yule akija kuomba collab anaruhusika. Kwa sababu gani? Siwezi kumpa vipengele vikubwa kutokana na nini? Nitakuwa kwamba nauima uhuru. So umenielewa?
Kwa kifupi,
Nauima uhuru wa kufanya kazi. Kwa hiyo waje kuomba collab yoyote ile, tunaweza tukafanya tena vizuri sana, tena zaidi. Yeah.
yani una kipingamizi kwa madogo ambao bado wameanza mziki, wakiomba collab unawapa tu?
Unajua nini? Kila mtu ana mikataba yake.
Ndio.
Mimi na mikataba yangu na nina watu wanaonipeleka na nina watu ambao niko nao. Kwa hiyo lakini kuona tu kwamba kuthamini kitu ambacho wamefanya madogo zangu, siwezi kukataa. Kwa sababu gani? Nikiwakataa itaonekana kama mimi brother ndo mbaya, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kufanya kitu kama hicho. Inabidi niwakubalie tufanye kazi kiurahisi tu. Fresh tunafanya kazi.
Oh. Tutegemee nini siku za hivi karibuni?
Ngoma inatoka. Nimetoa nyimbo majuzi kutu hapa inaitwa Tanju.
Etanju.
Tanju.
Yeah.
Tanju ipo kwenye akaunti yangu mimi.
Akaunti yako.
Akaunti yangu hapa la Thomas ipo kule. Ishatoka na video pia. Tumeshirikiana of course. Alikuwa video maker alikuwa ni Gatuso, anaitwa comedy fulani anaitwa Gatuso, ndo alikuwa mle.
Gatuso Nyanga.
Yeah, of course huyo ndo alikuwa mle, lakini inaitwa Tanju, ipo kwenye akaunti yangu mimi.
Oh. Tungependa kujua labda kuna nyingine ambayo umeiandaa ambayo bado haijapostiwa, bado ndo unafanya maandalizi labda.
Nyimbo zipo, lakini kuna mambo mengine siwezi kuanza kuyasema hapa sasa hivi. Kwa sababu gani? Labda naweza nikaonekana muongo wakati hivyo vitu havitotoka tena. So umenielewa?
Oh.
Labda naweza nikasema kitu hapa afu baadaye wakaja kuuliza, kile alichokisema mbona kijatoka? Sana kwa uongo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo siwezi kusema mambo mengi, lakini ni kwamba kuna kazi kubwa zinatoka. Sasa hivi nilikuwa na ndugu yangu kama mnaelewa. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea mambo baadhi, siwezi kuatia hapa.
Oh.
Yeah, of course.
Ndugu yako nani blaza? Weka wazi bro.
Sidiki au?
Dickson. Kwa hiyo tutegemee kazi siku za hivi karibuni na Dickson.
Sio tu kwamba sijasema nitegemee kazi, ni kwamba tuliongea.
Mliongea.
Lakini ikifika siku ya kazi mimi nitawaita. Of course ngoja niweke wazi, ni kwamba mimi nina kazi na huyu ndugu yangu Diki.
Dickson.
Mkija kututafuta basi mtajua mambo mengine ambayo yanaendelea. Yeah.
Oh.
Ni hivyo.
Basi blaza, tukipenda kumaliza neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online pamoja na mafans kibao ambao wanakufuatilia muda huu. Neno.
One Day Yes TV naipenda, naijali, naiheshimu kwa sababu ni TV kubwa, TV pendwa. Lakini mimi naitwa Osama. Naitwa Osama. Mashabiki wanafahamu kama APOLIGHT Thomas Presents.
Ya, kwa hiyo nampenda mtangazaji wangu, napenda wote wanaoshiriki kwenye One Day Yes TV. Kwa hiyo nashukuru tuko pamoja, mashabiki zangu. Osama amerudi, APOLIGHT Thomas amerudi, tuna kazi kubwa, tutafanya vingi sana hivi ambavyo nimerudi. Kwa hiyo nawapenda sana. One Day Yes TV pamoja sana.
La blaza, kuna vitu ulituficha blaza.
Kitu gani?
Kuna vitu ambavyo hukutaka kuviweka wazi.
Kama
Tuachane na hilo blaza. Watazamaji wangependa wapi hata kakionjo kadogo ka kazi ambayo umeiandaa. Kakionjo, mic ya kwako blaza, jisikie huru. Yaani kakionjo kadogo tu ili watazamaji nao wavutiwe na kazi zako ambazo unazifanya.
yeah.
Mic ya kwako hii blaza. Mic ya kwako hii.
Osama Bin Laden. Ndio hivyo bana.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ulikuwa nami mwanzo mwisho, Jafri GK, ukipenda niite kijana mdogo. Waga sikosei, nyuma ya kamera niko na director Sake, bila kumsahau my brother Anthony, one way from America. Salamu kwako kaka, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.